Wengi kama hawa wanaweza kuja wakimtolea Mungu sehemu ya kumi. Jina la Bwana libarikiwe. Nilisema nataka kutumia muda mfupi, sema muda mfupi, na inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada amesema ametoka kwa kanisa la mchungaji anaitwa nani pale town? Let Rain Rajab, sio Rajab. Let Rain. Amos Waswa, yes. Amos Waswa si mnamjua? Amos Waswa amekuwa rafiki wetu na ni rafiki wangu personally. Hata hapa amekuja na amehubiri. Kwa hivyo Bwana akubariki sana. Umesema ukishindwa kwenda huko utakuwa nakuja hapa. Sasa utakuwa na kanisa mbili, na hii ni mzuri sana. Kuna mwingine amesema mchungaji wake ni Rogers Usitati. Vile vile Rogers Usitati namjua. Ninamjua na nataka kusema karibu sana katika jina la Yesu. Yule alisema nani? Double Splendor. Wa? Rajab. Rajab mimi nilimkaribisha Kitale. Nilimkaribisha Kitale alipokuja akiwa mgeni from Uganda, na nikamshikilia sana kwa huduma yake ya kwanza mpaka leo anakumbuka. Jina la Bwana libarikiwe. Si hata nanyi mna mchungaji? Si Bwana abariki mchungaji wenu kwa jina la Yesu. Nataka tuingie kwa neno mchana wa leo. Kitabu ni Luka mlango wake wa 5, tunaanzia hapo mwanzo mstari wa kwanza. Luke chapter 5 from verse 1. Ujumbe wa leo ni kwamba usipoteze matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Don't lose hope. Don't. Wapendwa, 2024, 2023, huenda kuna mambo hayakukuendea vizuri. Huenda kuna jambo la kusumbua. Kuna matarajio ulikuwa nayo na hayakutimia. Kuna mambo hayakwenda kulingana vile ulitaka. Tumeingia 2024. Naomba kwamba Mungu akusaidie, usiende na jambo la kusema ulishindwa. Bado uwe na matumaini. Ambia mwenzako 2024 uwe na matumaini. Ambia mtu uwe na matumaini. Nashukuru nasema jambo hili nikiwa ndani ya kanisa la Tumaini. Na natangaza kwamba 2024 matumaini ya watu hayatadidimia. Watu hawatabeba uzito wa mwaka jana. Watu hawatasema vile walishindwa. Tuko hapa wapendwa kusema bado kuna matumaini. Na kukiwa na matumaini, Bible inasema kwamba mti ukikatwa, so long as mizizi yake imeingia mpaka kwa maji ndani kule chini, ule mti unachipuka tena. Mti ambao umekatwa na hakuna harufu ya maji inaifikia, huo mti una shida. Lakini so long as kuna harufu ya maji, wapendwa, ule mti unachipuka na machipukizi yake yanakuwa makubwa katika jina la Yesu. Luka chapter 5 kuanzia mstari wa kwanza tukisomewa itakuwa vizuri sana. Wasomaji wangu,
Luka 5 nasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simioni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano alichomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simioni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenyu, mvue samaki. Simioni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, waje kuwasaidia.
Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, "Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana." Maana alishikwa na kushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akawaambia, "Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu." Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata.
Wakaacha vyote wakamfuata Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru. Jina lako libarikiwe, jina lako Bwana lipewe sifa. Tunapoenda kusikia neno lako Mungu, naomba unitumie kama chombo ili kwamba Mungu watu wako wasikie kutoka kwako. Kwa jina la Yesu Bwana nimeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Habari ambayo tumesomewa ni habari ambayo inaongea juu ya Yesu na vile vile inaongea juu ya Petro. Asubuhi mapema Yesu, tunaona kwamba Yesu alikuwa amezungukwa na watu wengi. Na shangaa watu waliamka saa ngapi kwenda kumsikiza Yesu. Baada ya Yesu kusongwa na watu, Bible imesema kwamba pale kando ya bahari kulikuwa na inaitwa nini? Inaitwa meli ama inaitwa mashua. Mashua mbili za watu ambao walilala wakitega samaki. Baada ya kupambazuka, Bible inaeleza vizuri kwamba hawakupata chochote usiku. Na Yesu alipokuwa anawatazama, walikuwa, Bible inasema walikuwa wanatengeneza nyavu zao. Wanatengeneza nyavu zao ni kwa sababu kwa ndani yao wanasema usiku imekuwa mbaya, lakini bado kuna usiku mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haijatuendea vizuri, lakini hatutawacha kutega, tutaendelea kutega samaki. So walikuwa wanaosha nyavu zao, uchafu uchafu uondoke, ili kwamba wangoje jioni. Wakati baba jioni ikifika, warudi tena wajaribu tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini mchana wa leo wapendwa? Hata kama 2023 haikuwa nzuri kwako, hata kama mambo haikuenda vile ulitaka 2023, hata kama mambo ilikulalia, wapendwa, niko hapa kukwambia usikufe moyo. 2024 endelea kumwamini Mungu, endelea kumngoja Mungu. Mungu nao unapomngoja yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Petro akiwa katika hali ya kutengeneza nyavu, Yesu akaja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mambo isipoendea vizuri, hasira inawaamkianga. Uliza mtu kama ni mtu wa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Utausa. Alafu mtu anakuja na utatushi mtu. Ni kama wewe unajaribu Petro katika hajapata chochote. Yesu akamwendea akamwambia, nataka nipande hapa uniingize pale ndani kidogo. Unaona, wakiwa kando, akamwambia niingize ndani kidogo so that nitazame watu vizuri. Halo. Wapendwa, unasaidia watu wakati kuna shida. Unasaidia mtu wakati uko na shida. Hapo utaambia mtu ende na shida yako, mimi niko na shida yangu. Petro alikuwa na shida kwa sababu kama aliambia mama, wewe endelea kujiandaa na leta samaki tukule, asubuhi imefika, anashindwa sasa, nitaenda kusema namna gani? Nikirudi nyumbani nitasemaje? Nimefanya kazi ambayo sijapata chochote. Lakini Yesu alipomuomba, Biblia inasema Petro alikubali na akaingiza mashua yake ndani, Yesu akiwa juu. Yesu akatumia mashua ya Petro kuwa pulpit, akatangaza habari za Mungu, akaponya watu, miujiza mingi ikatendeka. Alipomaliza, sema alipomaliza, akaambia Petro, sasa fanya hivi, enda pale kando ya bahari kabisa, sasa tutoke.
Sasa twende mwisho pale, mwisho pale mwisho, weka nyavu zako. Weka nyavu zako. Petro akamwambia Yesu, usiku wote tumefanya kazi kubwa, hakuna kitu tumepata, tumefanya kazi ya kuchosha, lakini kwa neno lako. Najua sasa kuna mambo mtu anasema, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mtu anasema sisi Waluhya, kumbe kumbe inatokanga wakati wa mvua. Kumbe kumbe inatoka wakati gani? Mvua. Sio wakati tu imewaka, mtu anakuambia na pale kwa mlima, anza kuchukua kumbe kumbe, unaambia wewe hujui vile unasema hazitoki wakati wa jua. Naye Petro anataka kusema hawezi tena samaki mchana, samaki ni za usiku. Afadhali ungeanza kusumbua, si nimekupea mashua yangu, si umefanyia kazi yako, sasa wachana mimi tungoje jioni. Lakini Petro akaambia Yesu, kwa sababu ya neno lako wacha nifanye vile umesema. Wapendwa, kama Petro angekosa matumaini, kama Petro angekosa nyavu zake aende mbali, muujiza wa samaki haungepatikana kwake. Ambia mtu mwaka huu usipoteze matumaini. Don't lose hope. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumngoja Bwana, endelea kumwamini Mungu. Ni kwa sababu Mungu akija kuna mambo yatabadilika. Alikuja kwa Petro. Petro alipokubali mashua yake itumike. Kuna mtu alilima mahindi hakuvuna vizuri, na bado Mungu anahitaji pesa zako mwaka huu. Kuna watu wanawaambia wewe muongo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja nilikuwa nafundisha watu mambo ya fungu la kumi, vile wanatakiwa toe fungu la kumi. Mwingine akaniambia, Pastor, nimetumia 20,000, nimelima shamba, baada ya mwisho wa mwaka nimepata 18,000. Fungu ni nini? Sio kabla sijajibu, nikaona vile watu wanakaa, kila mtu anataka kusema hapo hakuna fungu, hapo hakuna fungu, na ni kama watu watakiki faida ndio toe fungu. Wapendwa, wacha tupate faida tutoe fungu. Tukubali kwamba fungu tutatoa. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mtu anasema mimi ile kazi nimefanya mwaka huu hakusina fungu, sasa natoa nini? Hakuna faida. Wapendwa, endelea kumwamini Mungu hata kama mambo ni ngumu. Just continue trusting in our God, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Yesu akamwambia peleka nyavu, weka tia nyavu pale. Kwa hivyo inasema samaki ambazo walikamata, Bwana Yesu asifiwe, zilikuwa nyingi kiasi kwamba hata neti zitaki kukatika, na ikabidi mpaka waite wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye utapoteza matumaini mwaka huu, utabarikiwa na majirani zako watafaidika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Majirani zako watakulia kutokufa moyo kwako. Kutokufa moyo kwako kutakuwa na faida kwa watu wengine. Endelea kumwamini Mungu, endelea kumtumainia Mungu. Biblia inasema watu wanaomtumainia Mungu ni kama mlima Sayuni. Wapendwa, 2024 tuendelee kumtumainia Mungu. Mungu ni mzuri, Mungu ni mwaminifu. Kwa nini ugumu unakuja? Ugumu unakuja, Mungu akitaka kujua vile tuna relate na yeye, tunachukua yeye ni nani, lakini tusipopoteza matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ukishasema mimi najua aliyeniita ni mwaminifu, hata kama nimekosa leo, lakini aliyeniita mimi, one thing I know, he is a faithful God. Yeye ni mwaminifu na yeye habadiliki. Wapendwa, unazidi kusonga mbele. Watu wakikuangalia wanashindwa anakaa namna gani, lakini ukiweka matumaini yako kwa Mungu, mpendwa, faida yako utashare na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu kama utapoteza matumaini, mimi sipoteze matumaini. Ambia mtu mimi sipoteze matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu Petro alifanya, alikubali Yesu atumie mashua yake. Wiki jana tulisema tutatafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine tutazidishiwa. Petro hana matumaini ya samaki, Petro hana matumaini ya kila kitu, lakini alipokubalia Yesu atumie mashua yake, hayo mengine yote yalijaa. Mwambie mtu yatajaa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yatajaa kwako katika jina la Bwana Yesu. Wapendwa, baada ya Petro kuona hivi anaambia Yesu, ondoka mbele yangu, mimi ni mwenye dhambi. Wapendwa, tukiwa na matumaini tunapongoja Mungu, kuna mambo tutaondoa, kuna dhambi zitaondoka ndani mwetu.
Yeye aliyetuita ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni mwaminifu na yeye vile vile ni mtakatifu, inabidi vile vile wapendwa, tunapomngoja yeye tuendelee kuwa watakatifu, tuendelee kuwa waaminifu kwake katika jina la Yesu. Mwaka huu wapendwa, hatutatoka kwa mpango wa Mungu. Usiku na mchana tutaendelea kuwa waaminifu. Wakolosai 3:5. Wakolosai 3:5. Wakolosai 3:5. Wakolosai 3:5. Wakati inatafutwa, naomba mwaka huu wapendwa, kama huna Bible, mradi wako wa kwanza mwaka huu uwe kutafuta Biblia. Nani amesema ni kweli? Kama huna Bible, mradi wako wa kwanza mwaka huu uwe kutafuta Biblia. Jina la Bwana libarikiwe. Wakolosai 3:5.
Uasherati, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Fika tu hapo. Fika tu hapo. Wapendwa, mwaka huu Petro anaambia Yesu, ondoka mbele yangu mimi mwenye dhambi. Petro alijitambua kwamba ni mwenye dhambi. Wapendwa, kuna vitu itabidi tuviondoe kwetu. Tuviondoe kwetu. Matendo yote ya dunia, hasira mbaya, chuki, wapendwa, uasherati, kila kitu ambacho hakimpendezi Mungu ikitabidi kitoke kwetu. Petro alipoambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi, kumbe alikuwa na yule ambaye huondoa dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Bible inasema walipotoa samaki zao ndani ya maji, halo, samaki wengi kabisa. Mungu Yesu akaona huyu kweli anafaa, huyu anafaa, kwa sababu amejua ni mwenye dhambi na ametubu mbele zangu. Akamwambia kuanzia sasa utakuwa mvuvi wa watu. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, kuna promotion inakuja kwako. Ambia, sikiliza mtu mwambie kuna promotion inakuja kwako. There is a promotion that is coming on your way in the name of Jesus. Petro alikuwa mvuvi wa samaki. Yesu alipoona vile anafanya akamwambia sasa, as from now, as from now. Bible inasema baada ya hiyo waliacha samaki wakafuata Yesu. Wapendwa, ukitaka kufaulu, achana mambo yote, mfuate Yesu. Jitwike msalaba, beba msalaba wako, ufuatane na Yesu katika jina la Yesu. Mtu yote ambaye ako ndani ya Yesu. Baadaye Petro alikumbuka kauli za Yesu, na Yesu, sisi tuliwacha kazi zetu. Sijui kama alikaa akakumbuka aliwacha samaki mahali. Sisi tuliwacha shughuli zetu, tukawacha watu wetu, tutalipwa nini kwako? Wapendwa, niko hapo kuambia 2024 yule mtu atajitoa ni kwa sababu ya kumfuata Yesu. Mara 100 hapa duniani utalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unapanga kwamba ungependa kwamba kufika mwaka uwe na kiasi gani kwa mfuko? Piga mara na 100 iwapo utakaa ndani ya Yesu. Piga mara na 100 iwapo utazidi kuwa mwaminifu kwa Mungu. Yesu alimwambia kile ambacho umepoteza kwa sababu yangu utalipwa mara 100. Na hiyo haitoshi. Baada ya maisha haya akamwambia mbinguni kuna uzima wa milele. Naomba kwamba wapendwa, mwaka huu hatuta lose hope, hatutapoteza matumaini hata kama kulikaje. Wapendwa, unajua kuna mtu sasa akienda kwa mtu anaenda na historia ya 2023. Wapendwa, mimi ningekwisha, wapendwa ilikuwa, wapendwa ilikuwa. Hapana, endelea kutengeneza, kaa tu kwa mazingira yako. Tumeambiwa tufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Petro hakupata chochote, lakini alikaa akishonashona neti yake, akiondoaondoa manyasi, akiondoaondoa uchafu, akingoja kwenda kutega jioni. Yesu anakuja, mambo inabadilika. Wapendwa, tujiweke mikononi mwa Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu. Kwa sababu tunapomtumainia Mungu, yeye ni mwaminifu kwetu. Kwa jina la Yesu. Simama. Just stand up my friend. Simama. Nataka usimame umwambie Bwana, mimi niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu hupoteza matumaini? Nataka niseme haya mambo kwa dakika mbili tu. Kwa nini watu hupoteza matumaini? Jambo la kwanza ambalo linafanya watu wapoteza matumaini ni kukosa imani. Mtu ambaye hana imani, jambo lolote likipita linamwangusha. Lakini tukiwa na imani, wapendwa, hatutapoteza matumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu akijaribu moja ashindwe, anaondoka. Wapendwa, tutajaribu na tutajaribu tena. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema adui yangu usifurahie kuanguka kwangu, ni kwa sababu niangukapo nitasimama tena. Wapendwa, kuna kusimama tena. Ukianguka hapana baki chini, amka uendelee na safari katika jina la Yesu. Jambo lingine ni kwamba wapendwa, kuna watu wanangoja muda mrefu. Kungoja sana kunafanyanga watu wakose matumaini. Lakini wapendwa, Abrahamu alingoja miaka mingi, lakini ahadi yake ilitimia. Hata kama umengoja kiasi gani, endelea kungoja, kwa sababu aliyeahidi ni mwaminifu na atatenda katika jina la Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumwamini Mungu. Hali ya kutoamini Mungu isiwe ndani yetu. Wapendwa, tuendelee kumwamini Mungu katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Sema, mwaka huu Mungu, nataka nitembee na wewe. Ninataka nitembee na wewe. Sitatoka kwako Bwana. Hata kama hali ilikuwa ngumu mwaka jana. Jehova Bwana, tumeona mfano mzuri wa Petro. Baada ya kukaa usiku mzima bila kupata chochote, hakupoteza matumaini. Aliendelea kujiandaa kwa sababu ya nafasi nyingine. Kristo Yesu alipokuja, mambo ilibadilika. 2023 kuna watu walikufa moyo, kuna watu waliona kana kwamba mwisho wao umefika, kuna watu walisema hawatajaribu tena. Niko hapa Bwana kwa neno lako, nikitangaza yule ambaye atakufa moyo, Bwana unamuinua mwaka huu. Yule ambaye atapoteza matumaini, utazidi kumtenda mema. Yule ambaye ataendelea kukutumainia, Jehova Bwana utapatikana kwake. Kwa jina la Yesu, mwambie Bwana, mwaka huu najiweka kwako, naomba nitembee na wewe, naomba niinuliwe na wewe, naomba Bwana kwa jina la Yesu, ni kwa sababu ni mwaminifu wewe unabadilisha hali. 2024 nibadilishie hali yangu, nibadilishie hali yangu, mwambie Bwana niko hapa, nibadilishie hali yangu katika jina la Yesu. Pendwa, kama utakufa moyo, natangaza kwako promotion is on your way. Promotion itakuja kwako, kuinuliwa ni sehemu yako. You are a candidate of God blessing in the name of Jesus.
Bwana wewe unaweza, maana unatosha. Bwana unastahili kuinuliwa.
Hakuna Mungu kama wewe. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Tumaini
Leo uko hapa na unasema, Bwana nisaidie, mwaka huu nisipoteze matumaini. Mwaka huu Bwana niendelee kuwa mwaminifu kwako. Mwaka huu Bwana niendelee kukutumainia.
Petro, inua mkono wako juu, tumwambie Bwana, you are a candidate of what God is going to do in the name of Jesus. Inua mkono wako, inua mkono wako. Wewe ambao umejiweka katika hali ya kumwambia Bwana, niko hapa, nitumie kama vile upendavyo, nitumie. Uko tayari kumwambia Bwana kama vile Petro alimwambia ye, mashua ndio hii itumie. Alipoombwa hakukataa. Tuko tayari kutumika kwa sababu ya Bwana, ni kwa sababu naye ni mwaminifu. Muujiza wa Mungu unakuja kwa watu ambao wanajiweka tayari kwa sababu ya huduma ya Mungu katika jina la Yesu. Petro hata kama alikaa bure, hata kama usiku mzima alifanya kazi ya kuchosha, alipoomba nafasi na Yesu, he was available, alikuweko tayari na Yesu akatumia mashua yake.
Mm. Yes. Mm.
Wapendwa, wakati mwingine Mungu anakujanga wakati umepoteza matumaini, lakini watu wazuri, watu ambao wanajua huu ni mlango Bwana anafungua, wanabarikiwa na Bwana. Huko hapo unasema mwaka huu niko tayari kutumika. Inua mkono wako juu tunapoomba, in the name of Jesus. Heavenly Father, Jehova Bwana Mungu tukufu, twalibariki jina lako. Wewe ni Mungu mwaminifu. Tumefanya kazi ya kuchosha the whole of last year, hatukuona kitu chochote kizuri, lakini leo Bwana tuko mbele zako, tunatangaza hatutaishiwa na matumaini. Tunatangaza bado Bwana tunakungoja. Watu wako Mungu ameinua mikono wakisema, Mungu niko hapa, nitumie mimi, niko hapa.
Yes. Yes.
Natangaza kwa jina la Yesu bado kwamba Bwana kuna watu unainua, kuna watu unabariki, kuna watu unatembelea, kuna watu unabadilisha historia yao katika jina la Bwana Yesu.
Yes. Yes. Amen. Amen. In Jesus' name.
Kuna watu unainua kiwango kingine.
Yes.
Nabariki wote mbele zako.
Yes.
Natangaza neema ya kufaulu mwaka huu, natangaza ushuhuda mpya ndani mwao kwa jina la Bwana Yesu.
Yes. Amen. Ndio.
Asante Jehova, uinuliwe na ubarikiwe. Ni kwa sababu kupitia kwa neno lako mwisho wa mwaka huu Mungu, tutatangaza makuu yako, tutatangaza ushindi wako.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ni mwaminifu na hakuna kama wewe.
Mm.
Twakupa utukufu na heshima, ni kwa sababu ya matendo mazuri ambayo Mungu na Baba yangu u tayari kutenda kwa watu wako.
Yes. Yes.
Inua ndugu huyu, kutanika na yeye.
Amen.
Jehova Bwana alinafikiri amefika mwisho, lakini mwisho wa mtu ndio mwanzo wako. Jehova Bwana, muonyeshe kwamba wewe ni mwaminifu.
Yes.
Na mwinua dada huyu Bwana kwa jina la Yesu.
Yes.
Naomba katika jina la Bwana Yesu, mambo aliyokuwa amepanga kusema kwamba 2024 haitaisha, natangaza kwamba neema yako itambeba, neema yako itambeba.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Wale ambao wamebebwa na hasira nyingi, Jehova Bwana, mwaka huu utakuwa mzuri kwao, watakupenda ni kwa sababu ni mzuri.
Mm. Ndio. Amen.
Twalibariki, twaliinua jina lako.
Yes.
Jamii zetu Bwana twaziombea, wale ambao wanasema watoto wamenisumbua, this year in the name of Jesus, ni kwa sababu hawaja lose hope, wamekuja ndani mwako.
Ndio. Mm.
Natangaza watoto wanakuwa tiifu, wanakuwa tiifu, wanakuwa tiifu, si kwa juhudi za mzazi, bali ni kwa sababu yako Mungu.
Mm. Mm. Yes.
Uinuliwe na ubarikiwe.
Yes.
Tunaenda kurudi shuleni Jehova.
Mm.
Naombea wote ambao Bwana wanarudi shuleni, neema yako iko kwao.
Ndio. Amen.
Wazazi ambao Bwana wanatafuta fedha, na tangazo nawapatia, na tangazo nawapatia, na tangazo nawapatia kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Tupe Baba. Tupatie Bwana. Yes.
Hakuna mtoto yote Jehova Bwana ambaye ameakilishwa hapa atashindwa na masomo, ni kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Neno lako nasema fedha na dhahabu ni zako Bwana, pea watu wako wabaki kukutukuza, wabaki kukuinua, ni kwa sababu ni mwema.
Mm. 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 Amen.
Utukufu na heshima ni zako, kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunaamini tukiomba.
Mm. Amen.
Amen. Amen. Na kuombea wale ambao hawako kwa ibada hii. Kuna watu hawako kwa ibada hii na wametufuatilia kule nje. Ujumbe wa leo ni kwamba tusipoteze matumaini. Naomba katika jina la Yesu kwamba wote ambao wanatusikiza, haijalishi ni jambo gani unapitia, lakini uaminifu wa Mungu unashuka kwako. Uaminifu wa Mungu utashuka kwako. Naomba katika jina la Yesu, kibali cha Mungu kinakutembelea, hautakosa kuendelea. Kuna Mungu wa nafasi nyingine. Ninakuombea mwaka huu utakuwa mwaka wa baraka kwako. Ninaomba mwaka huu utakuwa mwaka wa ushuhuda mpya kwako.
Jina la Bwana libarikiwe kwa matendo yake mazuri atakayotenda kwa watu wake mwaka huu. Kwa jina la Kristo Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Amen. Bwana atubariki, Bwana atutendee mema, ushinde neema ya Bwana itoshe maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pigia Bwana makofi wakati ambapo watoto wetu wanakuja